We will not build our nation if we still want attention from our villages.
Ni usemi ambao umevutia hisia nyingi kwenye ulingo wa kisiasa pamoja na mitandao ya kijamii.
Let us build a nation where we need and seek attention of the nation of Kenya, not the attention of your villagers.
Ila kwa mara ya kwanza naibu wa rais Rigathi Gachagua amedokeza kuwa baada ya kumaliza kazi atafululiza hadi mashinani almaarufu village.
Najua sitaki kusema mambo mingi, nataka ni mkinikubalia nirudi Nairobi nikaekae, alafu niende kwa village.
Wakenya wakihimizwa kujivunia wanakotoka na wasije wakahisi kudunishwa kwa misingi ya wanakotoka.
Everybody should be proud of your origin and your identity. And nobody should ever make you feel embarrassed about your origin and identity.
We cannot afford to dwell on village matters now. We cannot villagize, if there is such a word as villagizing. If there is globalizing, please let us not villagize our country. We have a beautiful country.
Gachagua amezungumza haya katika kongamano la Pharmaceutical Society of Kenya International Scientific Conference katika kaunti ya Mombasa, akiwataka kuhakikisha wanaoondoa wale wote ambao wamekuwa wakiuza dawa ghushi na wasio na leseni.
Again, there are very many other quacks who have opened pharmacies and chemists that are not licensed and that are not run by people who are professional. I want to request that your society works with us, and we are willing to pair you up with our county security and intelligence teams to crack down on unlicensed pharmacists and chemists, shut them down, destroy the drugs, and take the people who are running them to jail where they belong.
We are working very hard on implementation of universal health coverage. And one of our key pillars is on health commodity security.
Zablon Macharia, Undugu TV.